Anakimbiaje?
Tena wewe Doumbia, wewe
Haaland anakimbiaje Haaland?
Kaka ni hivi. Nikimjua alomleta Doumbia na mloga.
Doumbia.
Sisi sio wapumbavu. Sisi mpira tunaujua. Mchezaji anajulikana. Yule Kalesto au Ibrahimu, si ni wamesajiliwa msimu huu. Ameingia juu Mgunda. Si umeona ambavyo mtu anaona kabisa huyu ni mchezaji.
Unajua Kei nakuheshimu. Kei unajua nakuheshimu.
Wewe kama heshima itavunjika leo sawa. Mimi sijali. Mimi I don't care. Huu ni mpira. Sisi mashabiki wa nani anatupigia kelele?
Ndio.
Sisi kama mashabiki wa Simba tunaenda kimataifa, miongoni mwa sehemu nyeti.
Sio sisi ni wewe Kei, sio sisi ni wewe.
Tulia. Nyamaza. Utatumiwa 200,000 yako na bosi wako. Subiri. Miongoni mwa sehemu nyeti ambayo sisi tunatakiwa tuwe perfect ni sehemu ya ushambuliaji kaka. Hatuwezi kucheza sehemu ya ushambuliaji, tunabahatisha. Yaani mama yangu mwanamke.
Tumepiga nafasi ngapi? Doumbia mmempa nafasi ngapi? Mnamtia lawama.
Mimi huyu sitaki kubishana.
Doumbia amepata nafasi ngapi? Mbona mnataka
Mimi Laxi sitaki kubishana naye. Laxi, posho yako wewe utapata. Sisi tunazungumzia kwa maslahi mapana. Nisikilize.
Kwani Haaland anakimbia?
Tulia kwanza. Sisi tulia.
Nafasi ana hoja pengine.
Sisi tulia. Sisi tunaongea kwa maslahi mapana ya Simba Sports yetu. Sisi tunaongea kwa ajili ya furaha za wanasimba. Haiwezekani mchezaji anacheza ugoro tukasifia.
Haiwezekani.
Hivyo hivi huyu Laxi atulie. Posho yake atapata.
Tena tuache.
Wewe tuache, utapata posho yako kwa bosi wako.
Kei, nisikilize.
Nisikilize. Kiuhalisia sisi kama Simba Sports viongozi, tulia, mimi nitakuachia uongee. Mimi sitaki kubishana na Laxi kwa sababu mimi level ya kubishana nimevuka. Mimi naongea fact na subiri. Nani kwa tulia, mimi niongee. Mimi naongea kwa niaba ya timu, siongei kwa niaba ya mtu. Mimi niko hapa kwa sababu ya Simba Sports. Doumbia ni mchezaji wetu sisi. Na sisi tunasema hivi, hata kwenye familia kama mzazi unashindwa kumwambia mwanao hichi hakifai, wewe huwezi kuwa mwalimu mzuri. Sisi kama mashabiki kuna Ibrahimu, kuna Kaleso, sisi tunasema hivi, Doumbia kwa mechi ambazo tumemuona bro, mechi 4 zinamtosha, lakini pia Doumbia ndio ameongoza kutukaba kuliko mchezaji yoyote. Huo ndio ukweli. Laxi, nisikilize. Mimi Laxi sitaki kubishana naye. Nimemwambia atapata posho kwa bosi wako. Utapata hata usipoongea. Hata yani mchezaji
Dribble anashindwa.
Brother, Fernando utaongea. Mimi na Laxi ataongea.
Sasa jamani.
Nisikilize.
Mimi.
Nisikilize. Tulia.
Nipo kashanitia visununu mchele.
Na utapata visununu mchele kweli. Nisikilize.
Sasa nitasahau sasa.
Subiri. Unajua hii Simba mpira ni mchezo wa wazi brother. Mchezaji akicheza mpira unajua yes, hapa kuna mchezaji. Sijui umenielewa. Ya Doumbia yule ni mchezaji wa kimataifa.
Hichi mnachokifanya ndio Doumbia anachofanyiwa uwanjani. Akiwepo Doumbia wachezaji hawapigi cross. Akiwepo Doumbia wachezaji kila mtu anataka kupiga mwenyewe. Doumbia
mtoleeni maiki, mtoleeni maiki.
Nafasi ngapi?
Wewe ondoka, wewe ondoka. Zimeni maiki.
Hapana.
Sikiliza. Laxi.
Hamumpi nafasi, mnamchezesha dakika chache, leo hii mnakuja mnamlaumu.
Haya basi. Kaka, huyu achana naye. Kaka, nisikilize.
Mnamuonea.
Huyu tuna nisikilize.
Amalizi.
Nauli ya Malawi utatumiwa tu. Usitumie Utatumia, usitumie hapa kama sehemu ya kupata nauli utapata.
au tutampa.
Tunasema hivi, mimi binafsi nikijua alomleta Doumbia na mloga. Yes, na mloga.
Mimi napigana naye mpaka asubuhi.
Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Sisi tunaona hivi, sisi tu hivi.
Fanya umalize basi.
Huyu Laxi ndo shabiki pekee wa Simba ambaye akimsifia Doumbia mbele za watu, baba tembea na mabodyguard utakula makofi.
Hamna.
Watu hawataki uongo. Hivi nisikilize, hivi huu ni mpira si tunauona. Mchezaji si anaonekana. Hivi kweli sisi tukae tunapigia makofi? Sisi ni jukumu letu kuambia tunajua
nafasi gani Doumbia mmempa kakosa.
Tunajua usajili. Subiri kaka.
Mbovu sehemu nyingine sio Doumbia.
Subiri, Laxi sogea. Nisikilize. Mpira ni mchezo. Kaka nyamaza naye. Mpira ni mchezo wa wazi. Sijui unanielewa vizuri. Unanielewa vizuri. Sisi tunasema hivi, wana ndugu zake na Doumbia wamfuate ndugu yao. Sisi hatumtaki. Yes. Wana ndugu yao wamfuate. Hatumtaki sisi. Sisi lazima tulia, niache kwanza. Sisi ni jukumu letu. Usajili ni kamari brother. Kuna kupata vizuri na kuna kukosea. Tumekosea hivi pale tumepigwa.
Viongozi wetu lazima tuwaambie tu, kama kweli tunataka kufanya vizuri kimataifa lazima tusajili mchezaji mwenye uchu. Kwani tusiwaambie ukweli? Sisi kazi yetu ni kukosoa na kutoa maoni yetu, na ni jukumu letu sisi, na hakuna yoyote wa kutuzuia sisi kutoa mawazo yetu. Sio umeelewa?
Max anaondoka kuna
Huyu wewe hela ya kwenda Zambia, wewe hela ya kwenda Malawi utapata.
Watu wenye vimo hivi.
Utatumiwa.
Ukiongea nao unatakiwa ujiongeze.
Sawa.
Doumbia ni beki ya kati.
Laxi. Sikiliza. Laxi. Umemwona Laxi?
Dumbia anajua
Anawezekana. Laxi anawezekana kwa 100% anamjua alomleta Doumbia. Laxi anawezekana anamjua alomleta Doumbia.
Basi mtajie. Laxi hapa hapa maliza utata.
Mimi nakwambia mchezaji kaka.
Doumbia ni beki.
Swali langu. Tulia.
Haya mambo ndio wanayofanyia Doumbia uwanjani.
Alomleta nani?
Mnamhojije mtu mmoja?
Nani kamleta Doumbia?
Doumbia ni beki. Doumbia ni beki, asa beki.
Nani alimleta Doumbia?
K.
Nani alimuona Doumbia huyu? This is a player. Nani alimuona Doumbia kwa Nyamaza.
Subiri basi niulizwe.
Majina ya Doumbia yako mengi mali. Sijui umenielewa? Inawezekana. Inawezekana. Kuna Doumbia sisi
Dukuduku langu ndio hilo. Hadi mimi nishushe.
Nisikilize. Inawezekana.
Sasa jamani,
Inawezekana. Yupo Doumbia.
Kemia, Doumbia ni beki.
Kabisa.
Doumbia ni beki.
Yupo Doumbia ambayo viongozi wetu waliambiwa ndio Doumbia ambaye amefunga magoli. Yule alijipenyeza kwa jina la Doumbia. Yes, bro, mchezaji aliyofunga magoli 17 hawezi kucheza vile. Hawezi. Unachezaje mpira kama
Mpira wenyewe ukimrushia.
hawezi hata kutu. Mimi kaka, enzi zangu mimi napiga boli. Kaka, mali inakaa mguuni. Mchezaji gari inakaa. Kwa nini tusiseme? Yaani mchezaji tumeona ni wa hovyo, tusiseme.
Hii pikipiki kwa hiyo unataka kusema?
Huyu kijana asiwaze posho yake atapewa na bosi wake. Sisi asituletee, asitujaze hapa kwenye upuuzi, tukasifia upuuzi wakati sisi tunaona. We nauli ya Malawi umepata.
Haya, njoo Njoo sasa Laxi, njoo sasa.
Haya, msifie bosi. Ongea.
Nisikilize nikwambie.
Sawa.
Msifie.
Mtaje na bosi.
Mtaje na bosi wako.
Sawa.
Aliyemleta amtaje hapa.
Siwezi kuona aibu kumtaja Tajiri Mo.
Sawa.
Amenyoka, ameweka hela nyingi.
Sawa.
Ndio.
Mungu amweke inshallah, sema amina.
Na kwa
Sema amina. Mwenyezi Mungu amweke, sema amina.
Kwa Doumbia ameleta hela yeye.
Sema amina.
Hela yeye. Hela ya Doumbia imepigwa.
Nani kama Doumbia?
Kitu ambacho nataka niseme, kitu ambacho mimi nataka niseme, mimi sijasoma sana hesabu, nilikuwa siipendi, lakini masa kidogo naijua. Hesabu sijui, ila masa naijua. Ukiniambia Doumbia mbovu, njoo na namba niambie amepata nafasi ngapi, amekosa. Mpaka sasa hivi nakupa namba ambazo Shalulile amekosa nafasi nyingi kuliko Doumbia. Uongo uongo? Ah, no, nataka nikwambie Doumbia hajakosa nafasi nyingi, mnamuonea. Doumbia anamuonea, mimi nikwambie kweli yake ya Mungu. Leo amepata nafasi ngapi Doumbia? Amepata nafasi ngapi?
Golini anarudisha nyuma kule. Leo
Sasa kama mambo ya kurudisha nyuma si ya Duchu ni ya Doumbia. Duchu na Doumbia nani anarudisha mpira nyuma? Acheni miemko bwana, mnamuonea Doumbia, haki ya Mungu mnamuonea bwana. Doumbia wanamuonea. Tumpe nafasi, ziwe clear chance akose tuseme forward hatuna. Lakini Doumbia muda mwingi anatoka kwenye